Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambao Mungu ameifanya tena. Tuko mahali hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya ibada ya asubuhi, ibada ya Morning Glory. Ninaomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye unasikiliza, uko pamoja nasi kwa wakati huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo ambapo umetupa neema tena ya kufanya ibada, ya kukufanyia ibada. Asante Bwana Yesu kwa kila anayesikia na kuona sauti hii na kuonana wakati huu. Asante kwa ajili ya mtu fulani anayoifuatilia ibada akiwa mahali tofauti tofauti. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu tunakutana pia hata katika namna ya online, na tunapokutana wawili watatu, wewe upo katikati yetu. Asante Bwana Yesu kwa sababu utafanya kitu kipya, utaanza pamoja nasi, utaendelea pamoja nasi na utamaliza pamoja nasi tutakavyokuwa tukiendelea. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa sababu kuna vitu fulani vitakuwa vikiumbika katika moyo wa mtu fulani, kuna vitu fulani vitakuwa vikitengenezeka, vikijipangika, kuna mtu fulani mtazamo wake utakuwa ukibadilika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa sababu kuna mtu fulani atakuwa akipata mwelekeo. Asante Bwana Yesu kwa sababu kuna mbegu fulani itakuwa inapanda. Asante Bwana Yesu kwa sababu kuna mbegu fulani ya utajiri itakuwa inamea katika jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu, tunakurudishia sifa wewe, utukufu ni wa kwako, uweza ni wa kwako, mamlaka ni ya kwako, katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Jambo la kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambao Mungu ameifanya. Tumekuwa na wiki nzuri kutoka ile siku ya Jumatatu mpaka siku ya leo ya asubuhi ya leo ya Ijumaa. Lakini kipekee kabisa naomba nimshukuru baba wa nyumba hii, amenipa kibali cha kuweza kusimama mahali hapa pamoja na mama. Kwa kweli ninamtukuza Mungu kwa ajili yao, maana si tu wamefanyika baraka katika maisha yangu, lakini pia wamefanyika baraka kubwa sana hata katika wiki hii. Ninakushukuru wewe pia ambao umekuwa ukiombea wiki hii, umekuwa ukiziombea ibada hizi, na Mungu akubariki sana, na ni maombi yangu kwamba Mungu akafanye sawasawa na uhitaji wako katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tumekuwa tukiangalia wiki hii yote mtazamo wa kimungu, mtazamo wa Mungu kwa habari ya utajiri. Tumekuwa tukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo, kuanzia tulianza kuangalia ile sura ya kwanza mpaka tukaona kwamba je, swali la kwanza ambalo tulijiuliza ni nini? What is the mind of God? Ni nini hasa ufahamu wa Mungu? Mungu ufahamu wake ni upi? Ni kipi ambacho Mungu anakidhihirisha kwetu kwa habari ya utajiri, kwa habari ya kumiliki? Tulisema utajiri ni kumiliki vitu vya thamani. Utajiri ni kuwa na vitu ambavyo ni valuable possession kwa lugha nyingine. Na tuliona ya kwamba Mungu anaanza kuandaa vitu. Mungu anaanza kuumba wanyama, anaumba ndege, anaumba vitu vya baharini, anatenga usiku na mchana. Na baada ya kumaliza ule mstari, sura ya kwanza mstari wa 26, anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu yeye mwenyewe. Kumbuka kwamba Mungu anapoanza shughuli hii, anaanza kazi hii kwa kutamka. Anasema Mungu unaona kwamba Mungu akasema, Mungu akasema. Ukianzia ule mstari sura ya kwanza mstari wa 6 anasema Mungu akasema. Ukianzia pia mstari wa 9, wa 11, wa 14, wa 20 hadi wa 24 inaanza kwa kusema Mungu akasema. Hii inanifundisha jambo moja ya kwamba ipo nguvu ya neno, kuna nguvu ya neno ambayo inatenda kazi pale ambapo tunatamka. Tunapoangalia mkazo wa mwezi huu kwamba ni neno, Biblia inasema ya kwamba tutakula Matunda ya vinywa vyetu, ya kwamba kile ambacho tunakitamka kinathibitika. Ninakutia moyo ya kwamba tunapoanza kuzungumza na tunapomalizia kuzungumza kwa habari ya kumiliki, kwa habari ya utajiri, ukajifunze kutamkia fursa ulizonazo, tukajifunze kutamkia mazingira tulionayo, kazi tulizonazo, biashara tulizonazo, familia, miradi mbalimbali tulizonazo, kutamka na kitu kipya kitaumbika. Mungu alianza kwa vitu visivyoonekana na tunaviona ni kwamba ni vitu ambavyo ni halisi, na ikawe hivyo unapoendelea kutamka kwa imani katika jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa Mungu anaanza na vitu, lakini anaanza kukusema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wetu. Na baada ya hapo tunaona ya kwamba Mungu akastarehe. Tunaona kumbe ni is a mind of God ya kwamba tuishi katika utele, tuishi zaidi ya kuwa na mahitaji yale ya kawaida. Hili ndio tunaloliona ni kwamba ni is a mind of God. Lakini ukisoma katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati kuanzia ile sura ya 8 mstari ule wa 18, anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Ukisoma hili andiko ni kwamba linatuambia kwamba Mungu ndiye ambaye anatupa nguvu za kupata utajiri. Ingekuwa ya kwamba Mungu hatamani tukamiliki vitu, asingetamka ya kusema kwamba, lisingetamkwa hili neno, lisileandikwa hili neno ya kwamba anatupa nguvu za kupata utajiri. Haleluya. Lakini kabla hujaanza pale, nataka nikuonyeshe kitu kingine ya kwamba anasema utamkumbuka. Kuna swala hapo pia la mahusiano ya kwamba Mungu wetu ni kweli ya kwamba anaachilia, anataka tuwe na utajiri, anatupa akili, anatupa ufahamu, anatupa skills, anaachilia vitu vya aina tofauti katika maisha yetu, lakini anataka tumkumbuke. Kuna aspect ya mahusiano hapo ambayo ninatamani ukapate kuikumbuka pia. Haleluya. Lakini jambo la pili, swali la pili tunapomalizia siku ya leo ni ambapo tunajiuliza, ni kweli tunazungumza ya kwamba Mungu anataka tuwe na utajiri, Mungu anataka tumiliki vitu. Ukweli kabisa ni kwamba hatuwezi hata ufalme wa Mungu ukaenea bila kuwa na fedha, kama ni moja ya vitu ambavyo tunaweza tukamiliki. Tunawezaje kuwatuma watu kazi? Tunawezaje kujenga sanctuary kama hii tusipokuwa na kazi? Hata kuendesha tu ibada kunahitaji ni fedha. Kwa tunahitaji fedha, tunahitaji kuwa na utajiri, tunahitaji hivi vitu kuwa navyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunaanzia wapi? Jambo la kwanza ni kwamba tunaanza pale ambapo tupo. Tunaweza tukaa kwenye viwango tofauti, tunaweza tukaa kwenye viwango ambavyo hatuna chochote, tunaweza tukaa tuna viwango ambavyo tuna kitu fulani katika maisha yetu, tunaweza tukaa kwenye viwango ambavyo tuna vitu vingi pia, lakini tuna atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa zaidi ya vile ambavyo tunaomba, zaidi ya vile ambavyo tunawaza, kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Kumbe Mungu hajaweka hata ukomo wa nini tu ambacho tunaweza kumiliki. Ndiyo maana hata katika kile kitabu cha Mwanzo kuanzia ile sura ya 13 inazungumza kwa habari ya mtu ambaye anaitwa Abraham. Anasema ya kwamba huyu mtu alikuwa ni tajiri, tena inasema alikuwa ni tajiri sana. Kwa habari ya mifugo inasema alikuwa ni tajiri sana. Kwa habari ya dhahabu anasema alikuwa ni tajiri sana. Kwa habari ya fedha alikuwa ni tajiri sana. Biblia isingeandika habari hizi kama utajiri usingekuwa ni muhimu katika maisha yetu. Haleluya. Kwa tunamhitaji Mungu. Tunaanza wapi? Tunaanza na kile ambacho tulicho nacho. Tunaanza na talanta ambayo Mungu ameiachilia katika maisha yetu. Mimi ninaamini ya kwamba kuna mbegu, kuna kitu ambacho Mungu amekiwekeza kwako kama ni mbegu, amekiwekeza kitu, kuna talanta ambayo ameiwekeza katika maisha yako. Hiyo ndo ambayo ninamwamini Mungu ya kwamba hapo ndipo ambapo unaweza ukaanza. Ni kwamba Hichi kipaji kinawezekana ni katika namna ya kipaji, kinawezekana pia ni neema fulani ambayo Mungu ameiachilia, inawezekana ni karama fulani ambayo Mungu ameiachilia katika maisha yako. Ni kwamba kipaji, karama, ni kwamba itakupeleka mbele ya wakuu. Tunamwona Yusufu ni kipaji, ni ile karama ambayo Mungu aliiachilia ndani yake ilimpeleka kwa wakuu. Tunamwona Danieli pia alikuwa na mahali, pamoja na kwamba yuko katika hali ya utumwa, yuko katika mazingira magumu, ni kwamba bado kipaji chake, ile kitu ambacho Mungu alikiachilia cha kutafsiri ndoto, kinampeleka kwa wakuu. Haleluya! Ninaamini ya kwamba hawa watu akina Danieli, hawa watu akina Yusufu walikuwa katika mazingira magumu, walikuwa katika mazingira ambayo haunacho. Unaweza ukasema mimi nina nini hasa? Nasema kuna kitu ambacho Mungu amekiachilia kwako, ndicho ambacho natakiwa kuanza nacho, na ninamwomba Mungu akapate kudhihirisha hicho kitu kwa wewe ambaye yamkini una struggle kujua hicho ni nini, katika jina la Yesu Kristo, maana ndicho ambacho Mungu anataka kukitumia. Mungu analeta fursa mbalimbali. Tulimwangalia hata Daudi pia, Mungu anampitisha katika mazingira na majira ya namna fulani, anampitisha kupambana na simba, anampitisha kupambana na dubu, lakini ipo siku moja ambayo huyu Daudi anatumwa kupeleka chakula, kumbe Mungu ameandaa kitu kingine kipya, ameandaa na fursa mpya, akaandaa na mawe matano malaini ambayo ni jiwe, alihitaji jiwe moja tu likaweza kumpeleka katika kiwango kingine, likaweza kumtambulisha katika fursa nyingine. Ninamwomba Mungu ya kwamba akakupeleke katika fursa nyingine. Hayo ambayo umeyapitia yamkini yalikuwa yakikuandaa kwa habari ya fursa nyingine, yalikuwa yakikuandaa kwa habari ya kwenda katika hatua nyingine. Na Mungu akubariki sana. Ninamwomba Roho Mtakatifu akazidi kudhihirika na kuthibitika na ukaanze mahali fulani. Haleluya. Ni kweli tunapokuwa tunasema tunaanza, lakini bado tunatarajia nini? Tukubali ya kwamba tutakutana pia na ukinzani, tutakutana na akina Sanbalati, tutakutana na akina Tobia, tutakutana na Waamori, tutakutana na Waarabu, tutakutana na Wayebusi ambao hawako tayari kuona ya kwamba tunainuka. Wako watu ambao tukiwa katika hali ya chini wanaweza wasitucheke, wengine wanaweza wasitutafute, lakini watakapoona ile talanta inainuka, watakapoona kwamba kuna udhihirisho wa ile talanta ulionayo, watakapoona kuna udhihirisho wa fursa uliokuwa nayo, pale watu wataanza, kuna vita itaanza kuinuka. Ndiyo maana ya kwamba kuna watu wengine unapoanza kupata mafanikio tu unaona vita vinainuka. Unapoanza kupata cheo tu cha kawaida vita inainuka. Unapoanza kufanikiwa biashara yako ulikuwa unafanya kwa mtaji mdogo, mtaji mwingine, unaona vita inaanza kuinuka. Ninataka nikwambie ya kwamba hapo ni mahali ambapo unatakiwa usimame. Hapo ndio mahali ambapo nguvu ya madhabahu yako inatakiwa idhihirike. Tunataka ndo mahali ambapo tunahitaji, ni mahali ambapo utaanza kuliitia jina la Bwana. Ni lazima tujifunze ya kwamba lazima tutaomba, lazima tutafunga, lazima tutaliitia jina la Bwana mpaka kieleweke. Na Mungu akubariki sana unapoendelea kumng'ang'ana Bwana hata katika mfungo huu wa siku hizi 40. Unaweza ukasoma hata katika kitabu kile cha Zaburi ile sura ya 32 mstari wa 8, anapozungumza ya kwamba Mungu atatufundisha na atatuonyesha njia ambayo tutakayoiendea. Ninamwomba Roho Mtakatifu atakapokuwa akidhihirisha kile kipaji, atakapokuwa akidhihirisha kile ambacho kinahitaji kukupeleka hatua nyingine, aendelee kukufundisha, aendelee kukuonyesha njia, na zaidi ya yote jicho lake lisiondoke pale kwako katika jina la Yesu Kristo. Tutahitaji pia kuvumilia. Zipo nyakati ambazo hazitakuwa ni nzuri. Ziko nyakati ambazo tunapita katika unyenyekevu, watu ambapo tutapitia vipindi vigumu vya kushuka moyo, lakini nataka nikutie moyo ya kwamba upo, Mungu yupo, Mungu yuko pamoja na wewe. Utahitaji kusimama na kupiga hatua. Unaweza ukasoma Timotheo ile sura ya Timotheo wa pili ile sura ya 2 mstari wa 7 anasema Mungu atakupa akili katika mambo yote. Ni maombi yangu asubuhi ya leo ya kwamba Mungu akakupe akili katika mambo yote. Utakapokuwa ukinegotiate kuhusu dili fulani, utakapokuwa ukifanya biashara fulani, ukipata wazo, Mungu akakupe akili katika mambo yote, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Tutahitaji kuvumilia, lakini wakati ambapo tunahitaji, kuna mambo manne ya mwisho ambayo nitakwenda kumalizia, ambapo ninaamini ni muhimu kwa ajili ya sisi kuzingatia. Jambo la kwanza ni kwamba ni kweli kabisa maandalio ni ya kwetu, maandalio ni ya kwetu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Unaweza ukasoma katika Mhubiri sura ile ya 10 mstari wa 19 pia ni kwamba tunafahamu ya kwamba pia ya kwamba fedha pia zinaweza zikaleta jambo, linaweza likaleta jawabu katika mambo yote. Tunafahamu ya kwamba ni kwamba tunamhitaji Mungu. Ni kwamba ni kweli watu wengine tunapopata fedha huwa tunajisahau ya kwamba bado tunahitaji kuomba. Ni kwamba ni fedha itakuja, lakini tunahitaji kuomba. Tutahitaji kuombea hasa maisha yetu ya kiuchumi, maisha yetu ya kifedha. Ni muhimu sana kuombea, maana kadiri utakaponyanyuka, ninaamini ya kwamba adui hatataka unyanyuke, atakushusha tu kila siku. Lakini tunajua ya kwamba katika yote Mungu anafanya kazi na wampendao ili aweze kuwapatia mema. Anatuwazia yaliyo mema kila siku, na Bwana hatachoka. Kila tutakapomwita atatuitika, naye atatuonekania. Ni maombi yangu Mungu akapate kukuonekania katika unapoiendea njia ya kutafuta utajiri. Haleluya. Lazima tutaanza kuwa tunahitaji kuwa na mipango ambayo unaweza kusoma kwenye Mithali sura ya 13 mstari wa 16 ile 21 pamoja na mstari ule wa 5. Tutahitaji kuwa na mipango. Tutahitaji kuwa na mipango ambayo ni halisi. Tutahitaji kuwa na mipango ambayo inaweza pia kutekelezeka. Lakini tutahitaji mipango ambayo itapanua imani yetu. Haleluya. Ambayo itatufanya tutaamka asubuhi, tutaamka usiku, tutaomba, tutaliitia jina la Bwana. Haleluya. Na pia tutahitaji kutumia fedha. Tutahitaji kutumia fedha kulingana na kipato chetu. Hatutafanya zaidi ya kile ambacho tunapata. Tutahitaji kuwa na nidhamu za kiuchumi, tutahitaji kufanya maamuzi sahihi, lakini ninaamini kabisa haya tunaweza tukayafanya pale ambapo tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Tunapoendelea kuwa katika mazingira haya, tutajua ya kwamba Mungu ndiye ambaye ni kipaumbele. Tofauti yetu ni kwamba sisi na watu wa mataifa ni kwamba tunatafuta utajiri, lakini sisi tunajua ya kwamba sisi hatumiliki utajiri, maana sisi wenyewe tu mali ya Bwana, na hata kile tulichonacho ni mali ya Bwana, na maana ya kwamba sisi tunakuwa ni mawakili katika hizi mali. Tunazitumia hizi mali, tunatumia hizi fedha, tunatumia vitu ambavyo ameviachilia Mungu kwa ajili ya sisi tunatumia, lakini tunatumia kwa ajili ya kujenga ufalme, kwa ajili ya kuupanua ufalme wa Mungu. Haleluya! Kwa tunamweka Mungu katika mipango yetu. Mathayo sura 22 mstari wa 37 ni kwamba ni kweli tunapata utajiri, lakini tofauti na watu wengine ni kwamba kule duniani wanapata utajiri kwa ajili ya wao binafsi, wanapata utajiri wakatumia katika mambo yao, wakapate kuumiza hata watu wengine mara nyingine. Lakini ninamwamini Mungu anataka tutajirike, kwa sababu utajiri, mali vitakuwa katika mikono salama. Na ninatamani ya kwamba nikukumbushe ya kwamba tutahitaji kujituma, tutahitaji kufanya kazi kwa nguvu, tutahitaji, maana yake Mungu ndiye ambaye anatupatia nguvu, anatupatia nguvu za kupata utajiri. Maana yake tutahitaji kufanya kazi kwa nguvu, hatutafanya tena kwa ulegevu. Ninakutia moyo kwamba kwa kupitia haya mambo machache ambayo tumezungumza asubuhi ya leo, Mungu atakupa akili, Mungu atakupa mahali fulani pa kuanzia, Mungu atakuwezesha ili ukaweze kupiga hatua fulani katika maisha yako, na utakuja kutoa ushuhuda ya kwamba nimemwona Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Na pia nataka nikutie moyo ya kwamba wiki hii tunaendelea na mfungo wetu wa siku 40. Tunapomalizia, natamani tukapate kuomba kwa ajili ya ombi la siku ya leo. Siku ya leo tunaombea kwa habari ya Afrika, lakini kumbuka tunaendelea kuombea ujenzi wa sanctuary, lakini pia tunaombea Ladies Prayer Weekend ambapo wanawake watakuwa wakikutanika mahali hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba kwa habari ya Afrika, tunaomba kwa habari ya mavuno ya Afrika, tunaomba kwa ajili ya Afrika pale ambapo watu hawakufahamu wewe, tunaomba kwa ajili ya mpenyo, kwa ajili ya injili kuweza kufikia katika maeneo ambayo hayajafikiwa, maeneo ya Libya, maeneo ya Tunisia, maeneo ya Algeria. Tunaomba kwa ajili ya ustawi pia wa uchumi wa Afrika. Tunapoendelea katika maeneo haya, injili inapopata kupenya, tunatamani tukaone kwamba watu wakikujua wewe kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa sababu utainua watu, utaweka mzigo kwa ajili ya watu fulani, utaweka mzigo kwa ajili ya watu kupeleka, utaweka mzigo kwa ajili ya watu kwenda, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana Yesu kwa ajili ya neema ya wokovu katika maeneo haya, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba neema ya injili kupenya katika maeneo haya, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana Yesu kwa ajili ya uchumi wa Afrika, tunaomba kwa ajili ya amani ya Afrika, tunaomba kwa ajili ya kufanikiwa kwa Afrika katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunabatilisha baadhi ya maneno limetamka ya kwamba ni bara la giza, tunakataa, tunatamka ya kwamba ni bara la nuru, ya kwamba Afrika itastawi katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Afrika itainuka tena katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa sababu hautatupunguka kwa jambo lolote lile. Asante Bwana Yesu kwa sababu uko pamoja nasi na utailinda Afrika. Amani itatawala. Tunakataa roho za machafuko, tunakataa roho ziletazo magomvi, tunakataa mambo yote yanayoendelea katika nchi zile ambazo kuna vita, tunazinyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa roho za ubinafsi. Asante Bwana Yesu hata kwa ajili ya ujenzi wa sanctuary unapoendelea mahali hapa. Asante kwa sababu kuna watu fulani wameahidi kwa habari ya ujenzi ule. Tunaomba Bwana, tunawasogeza mbele zako, ukapate kuwainua, ukapate kuwatetea, wakakuone wewe katika namna ya kipekee. Asante Bwana Yesu, utafungua vyanzo vya fedha, utabariki kazi zao, utabariki biashara zao, utabariki mashamba yao katika jina la Yesu Kristo. Utabariki wakapate kazi, utabariki, utawafungulia milango ya fursa fulani ya kupata fedha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa sababu hautawapunguka kwa jambo lolote lile. Asante Bwana Yesu kwa sababu utazidisha mapato yao, utapanua hozi za mapato yao, utapanua hozi za biashara yao, utapanua hozi ya tenda fulani ambayo yamkini walipata kiwango fulani. Bwana Yesu utakwenda kuwakumbuka pia katika jina la Yesu Kristo. Kila mipango ya adui juu ya kupiga vita katika uchumi wao tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Kila vita inayoinuka katika uchumi tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu kwa sababu hautatupunguka kwa jambo lolote lile. Bwana Yesu, ninakushukuru pia hata kwa ajili ya kongamano ambalo litakuwa likiendelea mahali hapa ile siku ya kesho, siku ya Jumamosi. Asante Bwana Yesu kwa sababu utaonekana katika namna ya kipekee. Bwana Yesu, utasikia sauti ya wanawake watakapokuwa wakiliitia jina lako, nawe utayatakabali maombi yao katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kile walichokikusudia Baba utakitenda. Baba, litakuwa ni kongamano lenye uwepo, itakuwa ni maombi ambayo Bwana yenye mzigo, yatakuwa ni maombi ambayo yatakuwa na uwepo wako. Asante kwa ajili ya uponyaji, asante kwa ajili ya mipenyo, asante kwa ajili ya majibu. Asante kwa sababu siku ile wale waliokosa mwelekeo watapata mwelekeo. Asante kwa sababu kupitia maombi yale kuna familia zinakwenda kuinuka. Asante kwa sababu kupitia maombi yale uchumi unakwenda kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu utaweka mzigo wa tofauti kwenye wale wanawake waombolezaji. Ninakushukuru Bwana Yesu hata kwa ajili ya Ya baba, hata kwa ajili ya mama Nkone, hata kwa ajili ya wageni wote ambao watakuwa wakinena katika kongamano lile. Asante hata kwa ajili ya waimbaji. Ni kweli wataimba, lakini wataimba katika upako wa Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu ya neema unayoiachilia kwenye kongamano hili, katika jina la Mungu Baba ninalitukuza Bwana. Tunatamka roho za umoja, tunatamka amani, tunatamka hali ya hewa. Wanaohitaji ruhusa, wanaoenda Jumamosi, Bwana Yesu utawapa kibali katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu jinsi ambavyo Mungu anadhihirika na kuthibitika siku ile ya Jumamosi, tunalitukuza na kuliinua jina lako. Asante Bwana Yesu, hata wanaoisikiliza sauti hii, wengine wanaelekea makazini, Bwana Yesu utawaonekania. Bwana Yesu utaonekana katika namna ya kipekee. Natamka ulinzi kwao, natamka kubarikiwa, natamka kuinua. Asante kwa ajili ya wazo fulani la utajiri ambalo unaliachilia katika maisha yake. Asante kwa ajili ya kuinuka, asante kwa ajili ya promotion, asante kwa ajili ya Ijumaa ya leo ambayo imebarikiwa kwake. Ninalitukuza na kuliinua jina lako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa sababu hautawapunguka kwa jambo lolote lile. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Utukufu ni wa kwako na uweza ni wa kwako. Ni katika jina lako tukiomba haya yote na kuamini, amen. Mungu akubariki sana. Asante kwa kuwa pamoja nasi katika ibada hii ya leo, na tunakutakia siku njema, siku ambayo Mungu atazidi kudhihirika na kuthibitika katika mipango yako, katika kila eneo ambalo upo, katika jina lako, katika jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.